Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona kana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini. Yeah. It's like some of my hairs are falling off. Unaona? Yaani sielewi. I just woke up nikasema inaweza kuwa imeanza kurudi.
Hapo.
Hapa hivi. So mimi nahofia isikue, yani hadi nikachanganyikiwa sana.
So symptoms za hiyo condition yako ni nywele kutoka.
Nywele kutoka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Samaritan, mimi sikuwa nimekuita hapa kwa sababu ya vita. Niliangalia mambo, nikaangalia pia ile kazi unafanya. There's some positivity in what you're doing. Juu nimekuvuruga sana. Pole sana, si kutaka kwangu kukuvuruga hivyo. Nimekuwa nikipitia ile channel yako yenyu na kuona ile kazi umekuwa ukifanya pale ni kazi nzuri. Na nikaamua leo kabla mjarudi Nairobi ni vizuri tukuwe na kikao na wewe tuweze kujadiliana mambo kadhaa, sababu kuna kitu imekuwa ikiendelea na naona wewe unaweza kuwa msaada kwa hilo jambo. Leo siwezi kupiga sana, lakini najua dakika ya mwisho utaona kwa nini nimekuita hapa. Najua utanisaidia. Hata leo nimefurahi sana nimekuja na kamera yako. In fact leo hata nimekukubalisha uniweke hadi microphone. Mimi maneno najua mimi sitakangi sana sana. Leo nimesema na flow na kazi yako. So leo ujisikie uko nyumbani, leo hakuna vurugu yoyote. Na ni venye ningetaka pia mkaekae, lakini nimeona siku zenyu za kurudi Nairobi zimekaribia. So nikaona lazima leo I involve you in something that is affecting me. Na najua Mungu atatusaidia.
Why do you sound so nice when you know when the deal is so good? Mi nasemanga it's always good to think twice. Mi hata wakati ulinipigia ukiniambia oh pole, ukaniambia ni make sure that nimekuja na kamera. Mi nilikuwa nimejipanga that I'm going to make sure that nimejihami.
Hakukuwa na hiyo haja. Unajua, wanaume ni kuongea na mnaelewana. Tena sio kila siku ya vita.
Hujai kuwa mzuri hivyo.
Well, unajua kuna some instances inabidi tu unyenyekee, pia we upangwe. Nimeona the only person who can help me ni wewe. Ile knowledge nimeona uko nayo, I think it will help me live another day.
What do you mean? Live another day.
Unajua, kuna kitu imekuwa ikiendelea kwa maisha yangu. It has been bothering me kwa sababu some years back, sijui nitaiweka aje. I had a condition, medical condition, and it was affecting my thyroid. Na iliniweka chini for some time, lakini Mama Brenda aliniangalia sana, nikapokea matibabu. Sikuenda kazini for some time, but ikakuja ni kama mambo yote ikabalance, ikakuwa sawa. Nikaanza kuendelea na kazi. But venye nimerudi hapa, Nahofia isikuwe imenirudia, kwa sababu mi nasikia inafanyanga saa zingine I'm not myself. So nikaona wacha nikuite hapa, maybe inaweza kuwa wasuluhisho kwa maisha yangu. At least usemange ulienda Meru na kuna boma ulisaidia ama kuna mzee ulisaidia na akasaidika. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu yako kuwa hapa.
Oh.
Yeah.
So it's a good idea.
Yeah.
Nasema you have a condition ili affect your thyroid.
Yes. Hiyo si mambo yenye nilikuwa nataka kuweka kwa public. But sasa nimeona nikijiangalia penye mambo iko, hata mimi ningetaka nisaidike pia, sababu unajua pia matibabu siku hizi you have to dig deep in your pocket for you to get quality health care.
Nikuulize, Baba Brenda.
Yeah.
You're a person who works in the government.
Yeah.
Ni sisi sasa tutakusaidia mambo ya health ama ni serikali? Sababu mi wakati hata ulikuwa unaniita mi nilikuwa nafikiria ni kitu ingine, because you sounded so good, so calm. Huko unaonekana mtu ambaye ako na mambo mingi. Condition ilianza lini yenyewe?
Let's say like 6 years ago, around 6 years ago.
Na imekuaffect kwa njia gani?
Well, hapo mbeleni nilikuwa na mwili kubwa na sasa kidogo kama mwili inataka kunikataa. Na pia my colleagues wamekuwa wakiniuliza pale, but nawaambia tu niko sawa tu, ni ile kukaa tu tu ya kawaida. Sikutaka pia watu pale nyumbani waulize maswali mingi. So ni kitu nimejaribu kuwa sitaki ijulikane sana yani. But Mama Brenda anajua venye mambo imekuwa. And she has been very supportive.
Ni nini kufanya sasa ukaangalia ukaona like ni sisi tunaweza kusaidia? And kabla tuende mbali, have you discussed this with your wife?
Well, I've not discussed with her, but ni kitu nilikuwa nimepanga, but before nikaona ni vizuri nikupigie ili pia unaweza nipea mawaidha. Niliona uko na a lot of knowledge venye mambo, how things run. Kwa sababu when I woke up today in the morning, I was shocked. Mimi ukiniangalia, it's like some of my hairs are falling off. Unaona? Yaani sielewi. I just woke up nikasema inaweza kuwa imeanza kurudi.
Hapo.
Hapa hivi. So mimi nahofia isikue, yani hadi nikachanganyikiwa sana.
So symptoms za hiyo condition yako ni nywele kutoka?
Nywele kutoka, loss of weight, ama it's either you gain a lot of weight ama you lose weight.
So yako ni kureduce.
Yangu ni kureduce. Na sasa mimi pesa ya matibabu, naona venye niko na familia hapa, sitaki kuwa a burden kwao. So mimi nilikuwa naomba if you could hear my story and maybe I could get a well-wisher so that I could get the medical, I could go to the medical facility that I can get the treatment that I deserve.
Ushaijua maybe condition yenyewe inahitajingi pesa ngapi?
Well, some amount of money, na sahii tuko miaka imeenda tena, that was 6 years back.
Right now I cannot be knowing the figures, but kitu naenda kuambia itaniacha pahali pabaya financially. Hiyo pesa ndio hata sina.
Have you talked about it? Umesema your wife, ni wewe tu ulikaa hivi ukadiscuss, ukaona inafaa ama mmeongea hii kitu na your wife?
Hapana, Mama Brenda sijaongea na yeye. Sikuongea na yeye in fact, sijamwambia chochote. So nilikuwa napanga because umepata kama alikuwa ametoka kidogo. Maybe I could call her. At least hata yeye akuwe by my side. Sababu when it happened back then, yani alisimama na mimi kabisa. Na akani encourage sana and I was able to overcome that.
Na nikuulize Baba Brenda,
Yes.
you're saying that you need us to air your story ndio uone kama utasaidika.
Yes. Exactly.
You go for a medical checkup.
Yeah.
Zile mambo zingine zote tulikuwa tunafuatilia jana, tuliacha kuwa na vurugu huku mkipigana. Niliacha ukiniambia utaitaka kuniona. Sasa umeona tena sisi ni watu wa maana.
Nikiwa tu nimekaa hapo majioni, nichukua smartphone yangu, I went through that channel and I saw hakuna haja nikupige sana and there's something positive about you. Pia naona hii una deal na family sana. I saw there are some families that umesaidia pia.
Yeah, it's true. Ni kweli.
Nikasema let me stop fighting this guy too much. Yeye anaweza kuwa ni msaada yenye Mungu amenituma kwa maisha yangu.
Ni kweli unaweza kuta hata this is the beginning of the big success ahead of you.
Wakati kama huu. Yes.
So si ati ni kitu mbaya, so you can mi naweza kusaidia.
Is it? Okay.
Naweza kusaidia na lakini mimi sikuwa nataka nikusaidie nikiwa peke yangu. Mi I wanted you to call hata kama ni Mama Brenda.
Hata sijui ama sijabeba smartphone but niko na simu. Acha. Sina haja ya kuingia huko kwa nyumba, acha nimpigie tu.
Kina Godi walienda wapi?
Godi siwezi kuambia kwenye ako haswa.
Na
But acha nipigie Mama Brenda kwanza. At least akuje tuweze kujua venye tutafanya hii mambo. Lakini najua hii ni mambo ambayo nitaweza kuovercome.
It's funny now that imetoka kutoka kwa kuvurugana, sasa tumeingia kwa mambo ya kusaidiana.
Mama Brenda? Uko aje? Mama Brenda? Hello, Mama Brenda? Sijui ama alienda sokoni.
Nakusikia.
Unanisikia? Nauliza uko mbali? Unajua ni uko mbali?
Kidogo sisi sana. Na unapotea potea kwani uko wapi?
Kwani uko sokoni ama?
Bwana, niko karibu hapa hivi lakini sijafika kwa soko. Hapo hivi ndio
Oh. Nilikuwa nimeita wale watu wa media.
Eh?
Nilikuwa nimeita watu wa media.
Kwa nini tena?
Kuna issue nilikuwa nataka kuja tu discuss wakiwa. Nilikuwa naomba tu kama unaweza ufike tu nyumbani haraka iwezekanavyo, kama ungeweza tafadhali.
Sawa, ni zamani tena ni kuhusu nini?
Kuna issue tu ningetaka wewe unajua ni nini, lakini nataka wewe kuja, sitaki kuongelea kwa simu. Kuja tu tuweze kujadiliana. Tafadhali.
Na bado kwani tunajadiliana, tutakuwa Na hao watu wakiwa hapo kweli.
Kuja tu, kuja. Hakuna vita. Hata ni it's off what we were discussing earlier na wao. Ni kitu kingine tu imetokea.
Discussing about the year, mimi najua yani nikuja niseme nini.
Ah, sio vita ama nini. It's something very important.
Umenipea hizo akiwa na nikuja wakati sio vita sio nini tena nakuja napata ni vita tu ile.
Ndiyo najua. Wewe kuja uweze kunipatia mawaidha pia. Sababu unajua hii ni issue ambayo inani involve na siwezi taka kufanya kitu kama hawe hauko.
Sawa basi labda ngojea kidogo lakini nitanisikia tu.
Sawa. Usikae, lakini usikae sana because hawa watu wanafaa kwenda Nairobi. Tafadhali.
Sawa basi lakini nitaenda na kidogo tu tunaweza tunafanya.
Sawa. Haya.
Unajua ni vizuri sana kufanya kitu mkiwa as a family.
Yeah, that's why nataka kuja hapa, hata atawaeleza venye mambo imekuwa. Na okay, ni kitu sijaifanya, that's why nilikuita. I believe unajua pia kuna mambo inaweza kupelekwa pale kwa media mbaya, pia kuna mambo mazuri inaweza pelekwa pale.
Ni kweli.
Sio lazima kila wakati kuna vurugu. I believe media imekuja to add positivity kwa maisha yetu.
Kweli. So mmesema hiyo maneno yenye mlikuwa mnafuatilia mulisolve.
Hiyo mambo ni kama tulisolve. Sioni kama kuna mambo mengi vile. Sioni kama kuna kitu tena ya kudiscuss.
Okay.
Yeah.
So in short hiyo we forget about that.
Hiyo just forget about it. Ile kenye nimekuitia hapa ni kwa sababu ya hii condition. Sijui utanisaidia aje. I don't know how. Sijui ama ni kitu maifanya, I don't know.
Ni vizuri tulete akili yetu pamoja when your wife is here.
Yeah. Yeah.
Because I was planning actually tonight. Tulikuwa tunafaa kutoka huku juu tuko na personal car.
Okay.
Tutoke huku around 7:30. Ndio tuone, yeah, tuone kama tunaweza fika Nairobi.
7:30.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.